Leo nawakaribisha jioni ya leo katika jina la Yesu. Nachukua nafasi hii kuwasalimu mwezi huu wa 10. Wapendwa, mbarikiwe. Yuko Mungu upande wenu atakayewatetea. Jambo la kwanza lenye nataka kusema hapa ni kwamba na kualika katika mwaliko huu ni kwamba wale ambao mngependa kusimama na mimi kwa kazi hii ambayo iko mbele yangu, niko na mkutano mkubwa wa Injili ambao utahitaji dola 4,000. Dola 4,000 hapa ni kama 600,000. Okay? Ni kama 600,000 za Kenya. Kama 500,000 na kitu, 600,000. Itahitaji watu ambao mnaweza kusimama na mimi. Itahitaji watu ambao mnaweza kusimama na mimi. Mkutano huu utakuwa kuanzia tarehe 16 mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 11 unaokuja. Takuwa na watumishi wa Mungu hapo. Niko na Solomon Mkubwa atakuwa hapo. Niko na mwimbaji mashuhuri kama Rose Muhando atakuwa, watumishi wa Mungu kutoka nchi mbalimbali na katika kaunti mbalimbali hapa Kenya watakuwa. Sasa nawakaribisha. Mnajua gharama iliyo juu sana ya mwimbaji wetu Muhando na wale watumishi wengine. Nataka mnisaidie tusimame na tufanye hii kazi. Wale ambao mna support huduma yangu hii na lugha hii ya Kiswahili mnanielewa, basi nawakaribisha pale. Jambo la pili, mkutano huo huo baada ya kuisha itakuwa ni crusade. Nitakuwa na mkutano mwingine mkubwa wa ndani wa kimataifa ambapo itaruka tu wiki moja, alafu wiki inayofuata kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 3 Disemba nitakuwa na mkutano wa kimataifa hapa. Niko na watumishi wa Mungu kutoka nje, watumishi wa Mungu kama Masi atakuwepo, anayeimba Jesus you love me too much, oh, too much, oh, too much excess love, atakuwepo. Mama yake wa kiroho ambaye ni mwimbaji mashuhuri wa kimataifa kutoka Nigeria, Choma Jesus atakuwepo. Watumishi wa Mungu watakuwepo, wachungaji, watumishi kutoka Nigeria na miji mingine, na hata wale wanasarakasi wenye hatari sana, wenye movie, wale watu wanacheza movie ambao mnawaona katika Afro Cinema, mnawaona huko Tanzania wapi, hawa watakuwa hapa. Watu kama kina Chief Imo, kina Kanayo wa Kanayo watakuja hapa, vijana wetu wadogo wale ambao mnawaita Chinedu na Iheme watakuwa hapo, na wakaribisha wote mnaotoka maeneo mbalimbali. Sasa mkutano huo nao utaanza tarehe 27 na utaenda mpaka tarehe 3. Nitakuwa mjini hapa Mombasa katika Women Social Hall, alafu tena atakuwa upande wa Mombasa Likoni, Mombasa South. Sasa nawakaribisha, huo utachukua kama dola 10,000. Sasa dola 10,000 ni kama 1,000,000 na laki kama 2 ama 3 za Kenya. Nitahitaji watu ambao mnaweza kusimama na mimi. Hii ni kazi ambayo si ya kibinafsi. Mimi ni mtu ambaye nimejitolea. Hata ukiangalia katika huduma ile na kanisa lile, kazi ambayo ninafanya mahali pale, ningependa nipate watu ambao mnaweka hela zenu kwa kazi ya Mungu. Hapo kwangu madhabahu yangu yale ambayo Bwana amenipatia kuweka pale ni madhabahu mazuri. Unaweza weka pale, unaweza weka kwenye mafuta haya, na wewe najua hautaibika. Kwa hivyo wale wapendwa wote mnaonisikia katika lugha ya Kiswahili, hilo ndio jambo nimetaka kuambia. Niko na mikutano hiyo miwili, nahitaji msaada wako, like 1,000, 2,000, 1,000, 500, 300,000. Unaweza kuniandikia cheki, unaweza kusimama na mimi katika lolote ambalo Mungu atakuwezesha. Maandiko yanasema kila mtu atoe kulingana na vile Mungu amemjalia na vile Mungu amembariki. Kwa hivyo mimi sikuombi hela, mimi nakupatia nafasi ya wewe kufanikiwa upande katika huduma hii, na wewe utapata kupandiwa. Siwezi kudanganya kwamba ukitoa ndio Mungu atakubariki tu. Hapana, hata usipotoa hapa kwangu bado Mungu atakubariki. Atakubariki kulingana na vile unavyotimiza na kutembea na yeye. Ila kwamba mimi nimekuambia kwamba kazi ya Mungu watu wanashikana, na wewe unayenisimama na mimi unanitia moyo hapa, unaweza kusema mtumishi wa Mungu, mbona niko na shilingi 2,000 hapa, 5,000, 10,000, wacha nikutumie kwa ajili ya kusimama kwa hiyo mkutano, na mimi Mungu aniangalie.
Ile hela mnapelekea waganga na wachawi na warogi, watu wanafanya vituko, wekeni kwa ufalme huu. Na mtu ambaye Mungu amejalia ufahamu mwingi wa kiroho hivi, basi unaweza saidika kwa hii mafuta. Jambo la pili la muhimu ambalo nimetaka kuweka video hii ni jinsi ya kuvuta uwezo wa hizi hela. Jinsi ya kuvuta hela. Kwa mwezi huu leo unaweza tumtafuta element yako, kama ni moto, tafuta kando ile mshumaa wa mwekundu. Kama element yako ni maji, tafuta mshumaa wa kala aina ya rangi aina ya blue. Blue sijui kwa Kiswahili hizi rangi zinaitwaje, lakini blue. Alafu kama element yako ni ya upepo, sasa wewe tafuta kala ya kando, mshumaa wako uwe wa rangi ya yellow. Sasa yellow kwa Kiswahili sijui pia. Alafu kama wewe element yako itakuwa ni ile ya ardhi, yani earth, wewe tafuta mshumaa ambao uko na rangi ya majano, yani ile green. Sasa utafanya nini? Tafuta jani hili la mdalasini. Andika ile mambo unahitaji, pesa ambayo unataka na majina yako kamili. Alafu ni vizuri utumie matatu kwa sababu moja si mzuri. Utumie kuanzia matatu mpaka 7. Uandike mahitaji ambayo unahitaji. Ukishamaliza, akisha ule mshumaa unaofanana wa rangi yako. Fanya maombi. Ni vizuri kufanya ili asubuhi sana na mapema. Sasa choma katika hiyo, akisha alafu ichomeke. Akisha alafu ichomeke, ukisema yale maneno ambayo unataka. Unaweza omba maombi na usome maandiko kama Zaburi 23 yote. Unasema Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Soma maandiko hayo alafu unachoma. Ukimaliza chukua mavumbi yaombee, alafu yatupe hewani. Shukuru Mungu, umevuta hela. Uwezo wa hela utakuja kwako. Mungu atakufungulia milango, hela yenye umeomba hapo itaingia. Jambo la pili lenye unaweza fanya ni kutafuta tawi hili la miujiza. Tawi la miujiza ili lina uwezo mkubwa likiwa bichi. Unaona, andika majina yako vile nimeandika hivi na uweke kile ambacho unataka, hela ambazo unataka. Alafu ukishafanya vile, omba nalo, weka namna hii, ukafanya maombi. Fanya maombi ya moyo wako vile unavyotaka kulingana kile umeandika pale. Piga magoti, omba, soma maandiko, omba, soma maandiko, ukiomba na hili. Kuna mtu ananiambia kwamba hatuhitaji vitu kutafuta Mungu, tunahitaji kuomba Mungu tu. Mimi sijakulazimisha. Mimi ninakwambia ukifanya hivi kuna hivi na hivi itafanyika. Lakini wewe vile unajua, wewe hata ukisimama tu na uombe bila chochote, kama ikifanyika, mimi nitakuencourage uendelee na hiyo. Na wale ambao mnataka mbinu ingine ni hii. Unaomba na hii haimaanishi ya kwamba unaomba hii kitu. Inamaanisha unaomba huyo huyo Mungu. Wewe ni roho, una nafsi, unakaa ndani ya mwili. Na Mungu amekupatia roho wake. Sasa unaongea naye kwa roho yako, unaongea na Mungu. Mungu ni roho. Uwezo wake ndio uliumba hizi vitu zote. Kuna uwezo unaitwa uwezo wa universe na kuna uwezo wa natural things, yani mambo ya asili ambayo yaliumbwa na Mungu. Alafu kuna uwezo wa Mungu unaotawala vitu vyote. Sasa nikikwambia omba Mungu, usianze kutoa makosa, oh sisi sijui tuko namna gani. Wewe usikuja hapa kutoa makosa huduma zangu. Wewe tufungua video, fundisha watu wako vile unataka. Kuna watu ambao wanafaidika kwa hii. Kuna watu miujiza mingi imewatendekea. Mimi ni mtumishi wa Mungu na unaniona kwamba sijaogopa kuambia watu hili. Kwa nini? Hata kwa madhabahu na waeleza, kwa sababu maandiko haya ambao wewe umeshika yanaongea kuhusu nguvu za universe, yanaongea kuhusu nguvu za asili, yanaongea kuhusu nguvu za Mungu. Wewe unasoma maandiko gani? Unaniambia ni vitu vya zamani za yeye hatuhitaji hivyo, sawa sawa. Na yeye mbona mwenyewe akatema mate akatengeneza matope? Mbona watu wa matendo mapya walichukua vitambaa wanaombea? Mbona watu walichukua nini? Mbona yeye mwenyewe anatengeneza ageuza miujiza ya maji kufanya chakula watu wakule? Wewe uelewi kile unasema. Nataka nikwambie kwamba karama ziko tofauti tofauti.
lakini roho ni yule yule. Huduma ziko tofauti tofauti, lakini Bwana ni yeye yule. Na utendaji kazi wa huduma zile zinapotumia karama zile ni tofauti tofauti, lakini Mungu ni yule yule atendaye kazi kwa wote. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza 12 kuanzia 4. Soma pale mzee, uelewe. Unaweza ona mtu anatumia hiyo ukamtoa makosa. Ah, huyo ni mganga, huyo ni mchawi, huyo amegeuza kanisa kwa makanisa siku hizi waganga. Makanisa waganga na inatatua matatizo ya watu. Kwani kanisa linatakana kuwa na nini? Uwezo na maarifa na nguvu za kutatua matatizo ya watu na kumpa Mungu utukufu, kujenga maisha ya watu, kuwaequip watu wafanye kazi ya Mungu. Wewe unaona watu watafanya kazi ya Mungu wakiwa wagonjwa, wanakuja kwako unaomba Yesu mpaka jioni, hakuna uponyaji. Kama kuna uponyaji kwako, shukuru Mungu. Hiyo karama umepewa itumike namna hiyo. Kuna wengine wanatumia maji, kuna wengine wanatumia nini? Mungu anaweza kupatikana katika chochote unachomuita. Mungu hajawekwa limit kwamba anapatikana kwa hili peke yake. Yuko Mungu anaweza zungumza na mapepo yakawa maaskari kwa nyumba yako. Kwa Mungu yote anawezekana. Mungu alituma kunguru, mnyama ambaye amekataliwa, kalisha Eliya. Ng'ombe zilibeba sanduku la agano. Punda ilimbeba Eliya, ilibeba nabii. Unanielewa? Sasa nataka nikuambie, wachana mambo mengi. Huduma zangu zikikubariki, simama na mimi na usiogope. Mimi ni mtume na nimetumwa kwa dunia. Nahubiri mpaka Marekani, nahubiri hapa Ulaya, hubiri kule Europe, naenda West Africa kule kwetu nazungumuza, na kuja hapa Kenya, East Africa, South Africa, hapa kila mahali nazungumuza na natembea, na huduma yangu kwa ofisi imejaa watu wa kila aina. Maskari wanakuja hapa, watu waliosoma, madaktari waliosoma, watu wa kila nyanja mbalimbali, mitume, manabii wananitafuta, wanakuja hapa. Wewe unataka kuniambia ati wewe ndio unajua sasa? Ati yeye mtumishi hiyo wewe sijui wewe unapotosha watu. Wewe tafuta Mungu Bwana. Wacha kuingilia vipawa vya watu wengine. Fanya kile Mungu amekuita kufanya. Paulo anasema timiza huduma yako. Fuata maono ambayo ulipewa, timiza. Yangu haipotoshi mtu hata mmoja. Yangu inalinda na inaokoa na ina watu wengi wanakuja, angalia mkutano kutangazia. Kina Rose Muhando wanakuja kwangu. Ingekuwa ni nabii wa uongo wangekuja. Kina Solomon Mkubwa wanaimba kwangu. Kina Mukhwana wanaimba kwangu. Au watu wote unaamini, waimbaji, Bahati Bukuku, wote wanakuja kuimba kwangu. Wanaimba kwangu kama ni nabii wa uongo. Wacha wewe. Na wewe unawapenda, unawaamini. Kwani wananisikilizanga aje? Kina Mkabwa anawapigia simu naenda nao mikutano. Sasa wewe unaniambia ati nabii sijui nini. Wewe fanya kazi Mungu amekuitia. Wale ambao mmeitwa hapa na mnasupport huduma, simameni na hii huduma, hamtaaibika. Nairobi ninaweka branch hivi karibuni. Eldoret ninakuja. Busia, watu wa Busia nakuja. Watu wa Kisumu niko na nyinyi. Kila maeneo. Naona hapo Machakos kuna watu ambao mmenishika. Hapo Machakos kuna mchungaji hapo na watu wako mmenishika. Nataka nikusaidie. Sasa usiogope kusimama na hii kazi. Mungu awabariki. Hata hapo Lodwar kuna wachungaji wamejitolea. Hapo Nakuru kuna wachungaji wamejitolea. Sasa nyinyi msiogope. Mungu awabariki. Fanya hivyo ili tawi ukishaomba nalo weka kwa jua asubuhi na mapema, wacha likauke. Hakikisha hakuna mvua isijeshe. Ikishaanza kukauka, ikifika jioni jakauka, iweke mahali vizuri, kesho tena iweke kwa jua. Naamini kwa siku 2, 3, 4 hivi itakuwa imekauka vizuri. Sasa ichome. Ichome kwa kakitu ili ile mavumbi yake isipotee. Ukishachoma sasa chukua ile mavumbi, mwaga kwa maji yale ambayo unaoga nayo. Oga nayo ushukuru Mungu. Utaona milango yako miujiza yenye umeandika pale itatokea. Kama mimi nimeandika, utaona miujiza ikitokea. Mimi nitaenda kuwa na makanisa makubwa sana hapa Kenya, makubwa sana katika dunia hii. Mimi ni mmoja wa wale watumishi ambao Mungu ameinua na amepaka kimafuta, amepatia neema na kibali.
Utauona utukufu wa Mungu kwa mtu huyu. Utaona mataifa wakikimbilia mtu huyu. Nyinyi mmeona watu ambao wametumika katika viwango mbalimbali. Mimi nakuja, mimi ni mmoja wao. Simama na mimi. Utasema nilisimama, nilianza kusimama na huyu mtu kitambo. Bwana hata kuaibisha. Asante kwa kunisikia. Simama nami. Uko na chochote unaweza kutuma kwa namba zangu za M-Pesa, useme hiyo ni kwa ajili ya Injili, hiyo ni kwa ajili ya mkutano wa event, hiyo ni kwa ajili ya hii. Nimekuambia mkutano wa crusade nataka dola 4,000. Hizo ni kama 550,000 ama 600,000. Mkutano tu huo peke yake utakuwa siku 4. Sasa mkutano ule mwingine nitahitaji kama 1,300,000 za Kenya. Sasa wale ambao mnaweza kusimama nami pamoja na partners, mnaweza kujiunga pale na mkasimama na mimi na maombi, mkarusha chochote ambacho Mungu atakujalia. Bwana Yesu awabariki, awape neema kubwa, awasaidie kusimama. Bye bye.